Na leo tunaangazia historia ya mchezaji maarufu wa soka barani Afrika, El Hadji Diouf. Wakati wa kipindi cha taaluma yake ya usakataji soka, El Hadji Diouf alipata sifa ya kijana mtukutu kwenye kandanda. Mnamo Januari 15, 1981, dunia ilibarikiwa kijana huyu mwenye kipaji cha pekee katika soka. Dakar nchini Senegal ndipo alipozaliwa, akiwa ni mtoto wa pili katika familia ya watoto wawili pekee. Kaka yake Dem Diouf ambaye amezaliwa Machi 31, 1978 pia alicheza soka la kulipwa huko barani Ulaya na alivitumikia vilabu mbalimbali nchini Ujerumani ikiwemo FC Hamburg na Hannover Teoshilio. Katika umri wa miaka 17, El Hadji Diouf alianza maisha yake rasmi ya soka la kulipwa huko nchini Ufaransa, ambapo alisajiliwa na timu ya Sakers na kuweka kambi kwa mwaka mmoja katika klabu hiyo pasina kufumania nyavu hata mara moja katika jumla ya michezo 16 aliyoicheza. Mwishoni mwa msimu huo wa mwaka 1998 mpaka 99, Sakers ilishuka daraja, lakini Diouf alibaki kwenye ligi kuu baada ya kusajiliwa na klabu ya Rennes, ambapo pia alidumu kwa msimu mmoja akifunga bao moja tu katika michezo 28. Diouf alianza kufanya vizuri katika maisha yake ya soka alipojiunga na klabu ya Lens huko huko nchini Ufaransa, ambapo ndani ya misimu miwili akikitumikia kikosi cha Lens alicheza michezo 54 na kufunga mabao 18. Mwaka 2002 Diouf alijiunga na majogoo wa Anfield Liverpool FC, na hii ni baada ya kuonyesha kiwango cha hali ya juu kwenye fainali za kombe la dunia zilizofanyika Korea Kusini na Japan, akikitumikia kikosi cha timu ya taifa ya Senegal. Diouf aliibuka mchezaji bora wa mchezo dhidi ya Ufaransa baada ya Senegal kuifunga timu ya taifa ya Ufaransa bao 1-0. Ilikuwa ni jambo la kustaajabisha kwa sababu timu hiyo ya Ufaransa ilikuwa ikiongozwa na mastaa mbalimbali ikiwemo Patrick Vieira, Thierry Henry na Zinedine Zidane.